Jehova, Jehova, Amen, Amen.
Amen.
Navunja nguvu yote ya mapepo. Navunja vunja mashetani, navunja vunja mabalaa yaliyokuwa ndani ya mwili wako. Navunja nguvu ya mapepo, navunja kama ni mashetani, navunja kila kilichokuwa kibaya kwenye mwili wake. E Bwana, wewe ulisema kwamba tukiwa na shida tukutuite e Bwana, na sisi tunakuita ewe Bwana, tunakushirikisha shida zetu, matatizo yetu, mipango yetu, na sisi tuna shida tunakushirikisha Bwana. Tunakuomba Bwana, kwa uwezo wako Bwana, kwa utukufu wako Bwana, kwa nguvu zako Bwana, kwa uwezo uliobarikiwa na Mungu e Bwana, tunaomba nguvu zako, uwezo wako, jitihada zako ziingie kwenye mwili wa huyu kijana, ubadilishe hali yake aliyokuwa nayo kwa sasa. Hawezi kufanya chochote, hawezi kugeuka huku wala kwenda kule. E Bwana, tunaomba nguvu zako Baba ziingie kwa huyu kijana Baba, aweze kupona Baba. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mtumishi, nini shida hasa?
Naam. Mchungaji, huyu kijana bwana, jana tulikuwa tumelala vizuri tu. Tunaamka asubuhi, anaanza kulalamika upande huu unamuuma. Kiwa shingo yake ameweka upande mmoja hivi. Kile ukimgusa anaumia. Kile ukimgusa anamunika anaumia. Basi hali yake ndio ikawa hivyo mpaka tulipofikia hatua ya kumleta hapa.
Mtumishi,
Ndio.
dunia yetu ya leo imeongozwa na mapepo.
Naam.
Kwenye maisha ya sisi binadamu tunalala na mapepo, tunaamka na mapepo, tunatembea na mapepo, tunacheza na mapepo, tunaimba na mapepo, pia tunalia na mapepo. Amen.
Amen, amen.
Huyu ni pepo tu mchafu. Huyu atakaa sawa, mtumishi, utakaa sawa. Umeona haya mafuta?
Naam mchungaji. Sawa sawa.
Na kukabidhi mafuta haya.
Naam. Naam mchungaji.
Huyu ni mzima sasa, ila kila ifikapo jioni ya leo akishakoga apake mafuta haya kuanzia huku ashuke mpaka chini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Amen.
Amen.
Kwa nguvu za Bwana na imani atakuwa sawa sawa.
Nani mchungaji?
Na hamna shida.
Samahani kidogo. Ningependa nichangie au nitoe sadaka.
Oh.
Nashukuru sana mchungaji. Hiyo ni sadaka.
Oh, amen. Amen.
Nashukuru sana mchungaji. Basi acha sisi twende tukafanye ulichotuagiza.
Asante. Sawa mtumishi.
Na nafikiri tumuombe Mungu vile vile azidi kuweka mambo sawa.
Yeah. Mtumishi, uzidi kuwa na imani.
Naam. Kuwa na imani ndugu yangu, utapona sawa.
Utapona sawa, utabarikiwa pia.
Nashukuru mchungaji. Haya, ubarikiwe.
Amen. Amina, amina sana. Amina.
Nimeshuka taratibu. Taratibu.
Mchungaji,
Mtumishi, habari?
mchungaji, wewe umeharibu maisha yangu, wewe umevunja ndoa yangu.
Kivipi mtumishi?
Mchungaji, nilikuja kwako kwa dhumuni la maombi, na nilikuja kwako kutokana na tatizo ambalo nilokuwa nalo. Mume wangu amenililia kila siku kwa ajili ya kupata mtoto, lakini nilikuja kwako uniombee ili nipate mtoto.
Lakini mtumishi, maombi si tumefanya?
Haya, tumefanya maombi, nimepata mimba.
Hiyo ni mipango ya Mungu mtumishi. Umeona sasa? Yaani sio unavyoomba upate hapo hapo, hapana, kuna muda, mpe Mungu nafasi. Sawa, omba na yeye atakupa vile anavyotaka yeye, sio utakavyotaka wewe.
Mchungaji, ni miaka miwili sasa tangu nimekuja kwako, kila siku naendelea na maombi. Haya, ona mpaka mume wangu sasa hivi ameniacha, maisha yangu yameharibika, nimeuza kila kitu, mpaka gari yangu tu ambayo nimepewa kwenye harusi nayo nimeuza.
Awali yote kwanza mtumishi niseme kwanza pole sana. Lakini pia nikupongeze kwa moyo wako safi kabisa. Uliuza gari ili uchangie kanisa, ili uchangie pale ambako Mungu aweka mikono yake. Kwa hilo hongera sana. Ila nikuombe kitu kimoja mtumishi, usichoke. Muda bado ungalipo. Huu ni wakati wetu tukae pamoja tufanye maombi ya nguvu ya kumwomba Mungu kwa nguvu. Mungu anajibu.
Nimekuja hapa nina mambo haya mawili, aidha unioe ama unipe mimba na mimi nizae niitwe mama.
Kwa hiyo kumbe mpaka unakuja hapa mtumishi tayari una maisha ushayatengeneza kwenye ubongo wako, si ndio?
Sikia nikwambie. Maisha yako uliharibu wewe mwenyewe. Wakati huo kabla hujaolewa ulikuwa tunatoa mimba, pale ulipoharibu maisha yako pale. Ukujali kama kuna kesho. Sasa hivi mmeona vizazi vishaharibika, mnakuja kwa wachungaji kutuombea. Hakuna maombi ya namna hiyo. Alafu nikwambie kitu ambacho kijui. Of course mimi ni mchungaji kwa sasa, lakini kabla kuwa mchungaji nilikuwa na maisha yangu huko nyuma. Nishakaba, nishaua, nishafanya kila aina ya umafia ambao unaujua na usioujua. Kitu ambacho nataka nikuweke wazi leo, ubongo wako ufunguke na uelewe, duniani hakuna fala. Mimi sio fala. Sawa, nimeamua kukaa kwenye hicho kitengo niweze kuishi maisha yangu mengine. Hii ni riziki kama ilivyokuwa riziki nyingine, na hii ni kazi kama ilivyokuwa kazi nyingine. Sasa basi, umeona hii ni silaha, inakulinda lakini pia inampoteza mtu uhai wake. Nikisikia umeongea chochote kwa maana hiyo, iwe skendo au nini, unanielewa sijui? Potea, toka. Sawa mtumishi. Mtumishi, nikuombe kitu kimoja. Hebu kuna watu nihudumie kidogo alafu nitakupigia. Oh, sawa mtumishi. Naam mtumishi.
Naam. Mtumishi, samahani, unakumbuka mara ya mwisho mtumishi ulitugia mafuta?
Naam. Ndio.
Ukasema nikifika kila jioni ya leo niwe nampaka.
Ndio.
Lakini cha ajabu kila nilipokuwa nikimpaka ile mafuta ile jioni, hali yake inakuwa inabadilika. Tena inakuwa hali mbaya zaidi. Ninavyozidi kumpaka ndio anavyozidi kubadilika. Nadhani naona mtumishi maumivu anayasikia.
Mtumishi,
Naam.
hebu naomba nikuulize maswali machache kidogo.
Sawa.
Na naomba pia unijibu.
Ndio.
Huyu kabla hujamleta hapa ulimpeleka hospitali?
Na sijaenda naye hospitali.
Huyu ni nani wako?
Mtumishi, mimi huyu ni baba yangu mdogo.
Oh. Hivi angekuwa mwanao wa kumzaa ungeanza naye hapa kwanza au ungepeleka kwanza hospitali?
Nadhani mtumishi hapo mimi ningempeleka kwanza hospitali.
Watu wengi mnadhama kama hizi kwamba wanapopata shida wanakimbilia kwanza kwa mganga au kwa watumishi baada ya kwenda kwa hospitali kujua shida ni nini. Amen.
Amen mtumishi.
Haya ni makosa. Hivyo basi kwa kosa hili manake wewe unahesabiwa kama hiyo, utahukumiwa dhambi moja kwa moja mbele za Bwana, kwa sababu umeenda kuhatarisha maisha ya mtu ambaye Bwana amemleta katika hii dunia. Kutaka kumfanya Bwana kuwa mlemavu.
Sawa sawa. Sawa.
Umeenda kuhatarisha maisha ya kiumbe wake, kutaka awe mlemavu au kilema. Hili kosa. Piga magoti ombe Mungu. Sema maneno yangu.
Naam mtumishi.
E Baba, naomba unisamehe
Baba, naomba unisamehe
kwa kusababisha matatizo kwa huyu kijana.
kusababisha matatizo kwa huyu kijana.
Mimi kiumbe wako
Mimi kiumbe wako
nilitaka kuharibu maisha ya mtu mwingine.
ninataka kuharibu maisha ya mtu mwingine.
E Bwana, naomba unisamehe mimi kutaka kumtia ulemavu baba yangu mdogo.
Bwana, naomba nisamehe mimi. Nataka kumtia ulemavu baba yangu mdogo.
E Baba, naomba nisamehe.
Baba, naomba unisamehe.
Nyanyuka. Mtumishi,
Naam mtumishi.
kupitia maombi haya mtumishi, Bwana atakuwa amepokea maombi yako. Naomba sasa uiname hapa. Mtumishi, panda pale mgongoni. Fuata maelekezo yangu mtumishi. Twende, nyanyuka, twende, twende. Nataka huyu umpeleke moja kwa moja hospitali, aende akatibiwe. Nyanyuka juu. Simama.
Mtumishi mzito.
Mtumishi, mpeleke hospitali akatibiwe.
Sawa mtumishi.
Kuna maradhi ya kiutumishi na kuna maradhi ya kisayansi. Nenda.
Nimekuelewa mtumishi. Haya, asante.
Allah. Allah.